Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi na kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lao la 28. Unafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na alama zao 57, tofauti ya alama 8 ambazo wanamwacha mpinzani wake. Hapa nazungumzia Simba Sports Club kwenye upande huo. Yanga nakwambia kwamba msimu huu hana jambo la kupoteza na alihitaji kombe hili muhimu ili kuweza kuweka rekodi ambayo aliweza kuikosa misimu minne mfululizo. Hivyo ndo maana umeweza kushuhudia kwa kila mchezo wamehakikisha kwamba hawajaweza kufungwa mchezo hata mmoja, na baada ya kuweza kupata sare kwenye michezo yao mitatu, unaambiwa Yanga wanarejea uwanjani tena leo hii kwa ajili ya kwenda kuzinyaka alama tatu muhimu kwa ajili ya kuweza kujisogeza ama kusogeza idadi ya pointi ili kuweza kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri ya kutoa ubingwa huu. Yanga anahitaji alama 12 tu pekee ndani ya michezo 7 ambayo imeweza kusalia kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara ili kuweza kumalizika akiwa bado yuko kileleni na aweze kufanikiwa kuweza kutoa ndoo hiyo. Hivyo leo hii anaingia uwanjani kucheza mchezo mgumu kweli kweli, mchezo kati ya Dodoma Jiji. Mchezo huu unakwenda kupigwa pale majira ya saa 10. Muda ambao ulikuwa unapaswa kucheza mara ya kwanza ilikuwa ni saa 1, lakini wameweza kubadilisha ni saa 10. Hivyo basi golini nasimama Djigui Diarra, screen protector. Unafahamu bora wake, moja kati ya magolikipa ambao wanaongoza kwa clean sheet, safaria na clean sheet 12 akiweza kuwaacha magolikipa wote ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Beki namba 2 unazungumzia Djuma Shaban Sulaya Bembo, unafahamu bora wake, moja kati ya mabeki ambao wana uwezo wa kupandisha mashambulizi, ni miongoni mwa mabeki ambao wanaongoza kwa asisti kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Umefahamu kwamba amekuwa akitoa asisti nyingi za magoli. Huku beki namba 3 tunakutana Kibwana Shomari, ameweza kuongeza mkataba, kwa hiyo bado yupo sana Yanga na anaendelea kuupiga mwingi, na leo hii ameweza kuanzishwa kama beki namba 3 kuhakikisha leo hii Yanga inapata ushindi mnono na mzuri na wa uhakika. Huku unazungumzia beki namba 4 au utakutana na Dickson Job, au unafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki ambao ni tulivu, hawaimbwi sana midomoni mwa watu, lakini shughuli yake siyo ya kitoto. Huku beki namba 5 utakutana na kapteni kaka mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto, unafahamu shughuli yake, amekuwa na wakati mzuri kweli kweli na kikosi cha Yanga. Hivyo basi leo hii ameweza kupewa jukumu moja tu, hakikisha kwamba striker Dodoma Jiji zinatulia tuli kabisa. Huku namba 6 utakutana na Aridi Aucho, unafahamu ubora wake, moja kati ya mafundi wa mpira ambao wanapatikana na kikosi cha Yanga, pia shughuli yake unaifahamu. Huku namba 7 yupo Jezi Ducapel Moloko, mbio zake zimekuwa na faida kwa safari hii, ama mwanzoni mwa msimu ulioanza ulikuwa uone kama faida ya Morocco, lakini safari hii mambo yamekuwa ni mazuri, ameweza kurekebisha makosa yake, hivyo leo hii pia yumo. Unazungumzia namba 8 unakutana na Yannick Bangala.
Fahamu bora wake. Huku namba 9 yupo Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Kazi yake ni moja tu, kuhakikisha leo hii Dodoma Jiji wanatetema mbele ya viongozi wao. Huku unazungumzia namba 10 yuko Faisal Mtoto, au unafahamu bora wake, moja kati ya vijana ambao wanapatikana katika kikosi cha Yanga, wanaendelea kuupiga mwingi. Huku namba 11 yupo Saido Ntibazonkiza, jukumu ni moja, kuhakikisha leo hii Yanga anapata ushindi. Hivyo basi kocha Nabi ameweza kuandaa kikosi hiki. Wewe unakionaje? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.